Nahodha msaidizi wa klabu ya Yanga Dickson Job amebainisha kuwa yeye na wachezaji wenzake wamejipanga kucheza mchezo wa mwisho dhidi ya MC Alger ya kule nchini Algeria kama hawatakuwa na mchezo mwingine wowote chini ya ardhi. Mimi naitwa Deus von Bismarck. Karibu nikupitishe katika taarifa mbalimbali za kimichezo. Yanga inatarajia kucheza mchezo wa mwisho wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi dhidi ya MC Alger Jumamosi ijayo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Ni ushindi tu ndio utawafanya mabingwa hao wa Tanzania bara kufuzu katika hatua ya robo fainali kutoka katika kundi A. Akizungumza nahodha huyo msaidizi wa klabu ya Yanga Dickson Job amesema kuwa, namnukuu, "Nimekaa na wachezaji wenzangu, tumeahidiana kuwa Jumamosi ndiyo siku ya kumaliza kazi, ndiyo siku ya fainali yetu. Tumeapizana kwenda kucheza kama vile hatutakuwa na mchezo mwingine tena chini ya ardhi. Baada ya hapo, yani baada ya hapo hatutacheza tena. Maana yangu ni kwamba wachezaji tunatakiwa kujitoa bila kubakisha akiba ya chochote kile wala kujali lolote, nguvu, majeraha, kama hatutakuwa na mechi nyingine mbele yetu." Alisema hivyo nahodha wa klabu hiyo Dickson Job. Lakini pia alisema kuwa iwapo watashindwa kufanya hivyo, basi hata mchezo wa Jumapili iliyopita ambao walishinda bao 1-0 dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Sudani hautakuwa na maana yoyote. Yanga ilishinda bao 1-0 ikiwa ugenini katika uwanja wa De La Capitale huko nchini Mauritania, ambapo timu hiyo iliutumia kama uwanja wake wa nyumbani kutokana na machafuko ya kisiasa huko nchini kwao. Akizungumza, Dickson Job alisema kuwa tulikuwa kwenye nafasi mbaya, tulihitaji sana pointi hizi ili kuweza kujitengenezea mazingira mazuri ya kwenda robo fainali. Sasa kama tumeshinda mchezo huu, haitakuwa na faida yoyote ile endapo hatutashinda mchezo wa mwisho nyumbani. Tulitaka kushinda huu ili tumalize mchezo kwa ushindi kwetu. Hivyo baada hapa tunageukia mchezo unaofuata ambao ni wa kufa ama kupona. Alisema hivyo beki huyo Dickson Job anayemudu kucheza nafasi ya pembeni pamoja na nafasi ya kati. Yanga na MC Alger zote zinawania kufuzu nafasi moja baada ya Al Hilal kufuzu ikiwa na alama 10, ingawa bado haijawa na uhakika wa kumaliza ikiwa kinara wa kundi hilo. Yanga iko nafasi ya tatu ikiwa na pointi 7, hivyo inahitaji ushindi pekee ili kufuzu, ambapo ikishinda itakuwa na pointi 10 na kuiacha MC Alger ikisalia na pointi zake 8. Wakati huo huo, baadhi ya mashabiki wa MC Alger wameanza kuwasili nchini tayari kuisupport timu yao kwenye mchezo huo wa Jumamosi ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Kundi la kwanza la baadhi ya mashabiki wa timu hiyo limeshatua jijini Dar es Salaam, huku kundi lingine likitarajiwa kuwasili na timu. MC Alger yenyewe ina pointi 8 kwenye nafasi ya pili, ambapo yenyewe inahitaji sare ya aina yoyote ili kufuzu, kwani ikifanikiwa inakuwa imefikisha pointi 9 na Yanga itambulia pointi 8 pekee katika michezo 6 ya hatua hiyo. Mimi naitwa Deus von Bismarck. Pengine maoni yako ni yapi? Unaweza kutuandikia hapo kwenye upande wa comment. Usisahau kusubscribe, kulike na comment ili kuwa mwanafamilia wa Stein TV.